Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim Amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Wa an Anas, ndio
Naam.
kwenye Subulu Salam hadithi ya ngapi? An Anas. 759, au sio? Naam. Naam. Wa an Anas, hadithi inatokana na Bwana Anas radiyallahu anhu, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anil muhaqalati wal mukhadharati wal mulamasati wal munabadha wal muzabana. Mtume sallallahu amekataza bei muamala hiyo, miamala mitano hiyo, al muhaqala wal mukhadhara wal mulamasa wal munabadha wal muzabana. Rawahu Bukhari. Almaana fi alijmali, maana kijumla, fi hadha alhadithi istikmalu fi nahyi an anwa'i min almuamalati, katika hadithi hii kuna kukamilisha katika kukataza sampuli za muamalati ambayo yadkhuluha algharar, ndani ya muamala kama hiyo inaingia gharar, kuhadaa mtu akahadaika mtu, walmujazafa kabai jahlin miqdar, kama kuuza kitu kabai jahlin miqdar fi ahadi silataini au fihima, kama kuuza kiwango kilichojingikiwa akijulikani katika moja katika bidhaa mbili, au fihima, au katika bidhaa zote mbili. Watu wanauziana ikawa kila mmoja haijui bidhaa ya mwenzio iko vipi, alafu wanauziana, utakuja kuiona kusikia. Au jahli aini sila, mtu akajingikiwa nafsi ile bidhaa anataka kuuziwa, anataka kuuziwa nini hajui, kama kutia mkono kizani, mekuuzia choshika inakuja hiyo. Au adami taakudi an salahiha, au kukosekana sa uhakika wa kutengea kile bidhaa inataka kuuzwa ile tayari imesilihi kuuzwa sasa hivi imetengea, kama mfano matunda, mfahamu imetengea matunda sasa hivi sheria inakubali kuuza matunda yakiwa hali kama hii. Haya, sasa nataja almuhaqala leo bwana, hii Subul Salam hii leo Subul Salam mimi nitaiwacha leo, manake haya maneno haya, hicho kitabu cha pili ameweka kwa uzuri, fahamu, ameweka kwa uzuri, na huyu kaenda kwa mipango yake, lakini sasa nikienda huku itabidi nirudi tena huku, itakuwa kuchukua maneno yale kwa yale na kuchukua wakati. Bora tuingie hapa, na itakuwa pia hatuchanganyika, mtu akajichanganya, mbona maneno nimekuwa naingiana huku na huku. Sasa huku anasema kwanza ananishika neno baada ya neno. Almuhaqala ni kitu gani? Bai'u zar'i ni kuuza mimea ile, makulima ile mimea kama mahindi, ngano, nini, Mimea ile inaitwa. Anasema bai'u zari ma yakunu fi sumbulhi, kile ambacho kipo ndani ya shuke lake, au mahindi. Mahindi liko ndani ya kishuke chake kile. Kisuke kile. Kinasema mashuke. Bilhintwa au kama mfano, kwa mfano kishuke kile cha ngano. Ngano pia kinaweza kuwa ndani ya kishuke chake. Waqila ghairu dhalika, wengine wasema sio hayo. Anasema qad taqaddama sharhuha mustawfa fi alhadithi alladhi madha. Hadithi iliyopita tulizungumza hii muhaqala. Hadithi iliyopita muhaqala hii ilizungumzwa hii. Ufahamu? Hii katika Ibana ni hadithi ya 27, inaonyesha ni hadithi ya 26. Wa Jabir radhiallahu anhu anna nabii sallam naha anil muhaqala. Umeona tumepita hiyo. Hapa akasema muhaqala qad jaa fi sharhuha suratun kathira wa ta'rifu mutaaddida, ile ambayo tumeieleza ile na sura zake nyingi muhaqala. Kila huwa bai'u ta'ami fi sumbulhi bilburri, kuuza chakula kipo ndani ya mashuke yake, ndani ya visuke, na kumuuzia na mtu na ngano. Hizi hapa zinaonekana mashuke ya mahindi haya hapa chungu na kuna ngano hapa, sawa, ukamuuzia mtu. Sasa zile mahindi yaliyokuwa ndani ya visuke vile, mtu ataweza kujua mahindi haya ndani mazima au si mazima? Unaona tabu hiyo? Haiwezekani kuuza kama hiyo. Sura mwanzo, maakhudhatu min alhaqli qala huwa Abu Ubaid wa qila huwa bai'u zar'i qabla idrakihi wa qila an yaghludha, kuuza bei ya makulima kabla idrakihi, maki kabla kufika ule wakati wake na kabla hajashikana kama magumu sawa sawa. Hizi vitu vya nafaka nafaka hivi bado hazijawa ngumu, havijakubali hivi vitu kama vitu vya nafaka vya kuliwa hivi, idha shtadda, ikawa vigumu, kivibinya vibinyiki, pale ndio vimetengea. Na matunda yakageuka kawa na rangi, matunda yakawa tayari rangi, na watu wanajua haya matunda yametengea rangi yake, vitu kuiva kwake kule ndo tayari mtu anaweza kugeuza tena, na kwa sharti tena akate mtu hasa hiyo. Alafu ziko nyingi hapa zimetajwa. Kila huwa bai'u ma fi ru'usi nakhli bitamri, hii ndio muhakala, ina kila nyingi ni kuuza tende ziko juu mitende tu. Wa bai'u ma fi ru'usi nakhli bitamri, yale yalikuwa kwa mitende yale juu kule kuna matunda yale, ukamuuza mtu kwa tamri, tende kavu chini, ile ni rutab. Sasa inategemea ni rutab, hakutaja hapa kama rutab, na pale kwa tende ikitokeza kwanza inakuja balah, rangi ya kijani, kisha inakuja kuwa bisri. Bisri inakuwa ima ni manjano au nyekundu, unaweza kuzila. Alokuwa kaenda harabuni kaziona zitende mwezi ziko hapa, tende zinatoka makunduchi zile kwenye marketi pale na matawi yake, zile ni bisri manjano zile ishakuwa bisri. Kabla kuja manjano zile inakuwa kijani, inaitwa balah. Mfano ikija manjano inakuwa bisri, au inakuja nyekundu inakuwa bisri. Unaweza kuzitafuna na kakavu kakavu, kizila hazina nini, ni tamu, inakuwa na maji ndani, inakuwa ladha. Wakati mwingine inatokeza inakuwa kidogo una ukakaa, sisi tunasema wenyewe kama ukali kidogo hivi. Ala kulli hal, hiyo ndio sampuli. Sampuli ya tatu inakuja rutab. Rutab ni zile imeshawiva, unaweza kuta upande mmoja imebaki rangi ya bisri, yani ya manjano nyekundu, upande mwingine umewiva na maji maji, ukitafuna unasikia ladha tamu kabisa. Ya nne, ya tatu, ya nne inakuja ndio tamri hii kavu tunaletewa sisi hapa, ndio tamu. Sasa mtu anatende kavu alafu anazilezo kwa juu mti, ima ni tena inategemea na katika hizi, lakini bisri sidhani ni bala, sidhani kama inakubalika kuuza. Labda wengine kwa ajili ya kuwapa nyama, ile bala wanawapa nyama, labda kwa sote tena akate pale pale. Haya, hiyo moja. Waqila huwa kira'ul ardhi, wengine wanasema kukodisha ardhi, bilhinta, kwa ngano, au bitami, au kwa chakula kingine, au bibadhi ma tumbitu, au kwa baadhi ile ile ardhi unamkodisha mtu kodi itoke kile atakuja kulima jamaa mazao akivuna, alafu naye akupe. Mtakubaliana tena akupe kiasi fulani, kiasi kwa biljuzi, katika mavuno yako mimi unipe robo au nipe thuluthu, ndio biljuzia. Hizo zote ni katika hii muhakala, zote haikubaliki. Waqila huwa bai'u zari bilhintu, wengine wanasema kuuza yale makulima, ile mimea ile mtu akauza kwa ngano iko kwenye miti ile, kwa ni mpunga, kwa nini, alafu kamuuzia na ngano hii hapa kabisa, ngano iko tayari, haiko kwenye mti, ishavunwa.
Muamala kama hii haitakiwi. Hakadha fasaraha Jabir rawi alhadith. Hivi zote hizi amefasiri Jabir bin Abdullah al-Ansari ndio rawi alhadith, na akifasiri mtu kama huyu yeye ndiye anakuwa alam kuliko hawa watakuja baada yake chini katika tabiina nani, kwa sababu yeye ndio kamsikia Mtume na angekuwa hajafahamu angeuliza tu. Umefahamu eh? Kwa hivyo hii ndio muhaqala. Wa huwa arafu bi maana alhadithi min ghairi. Unaona hapa anasema yeye ndio mtambuzi mno kuitambua hii hadithi kuliko mtu mwingine. Hii hadithi tumeshaipita, lakini nimerudia tu tujue nini maana muhaqala. Ndio shekhe akatuambia hapa almuhaqala biuzari ma yakunu fi zumbuli bil hinta wa qila ghairu dhalika qad taqaddama sharhuha mustawfa fi alhadithi alladhi madha. Ndio haya tulieleza, sawa eh? Haya, na hiyo nimesoma katika ile ufumbuzi wa maneno tahlil lafdhi. Haya hapa, alafu akasema ya pili katika alharamisha Mtume sallam wal mukhadhara. Al mukhadhara akasema bai'u thimari au alhububi, kuuza matunda au vyakula vya tembetembe, ngano, mchele, mtama, sawa eh? Maharage, mbazi, kunde, sawa. Tusivitaje hivyo vyakula vya Arabuni tu, kuna hivyo kwetu. Sawa. Akaviuza mtu hivi kabla an yabdua salahuha, kabla haijadhihiri kutengea kwake. Kuuza vyakula hivi matunda au vyakula vya tembe. Matunda ni kutengea kwake kugeuka rangi akawa tayari, kila mtu anajua hivi vimeiva hivi. Na vyakula vya tembe tembe utavijua vipi hivi vimetengea? Maharage nini, ukizikamata zile haba zake zile, ukizishika hivi, ukiziona zimekuwa ngumu, ndio tayari zimetengea. Ukiziona laini, ukibonyeza kama mbazi, ukikamata laini hivi, bado. Mfano kama mbazi harage pale pale uko kwenye mti, ukibonyeza ukiona inakatika tu hivi, basi bado hiyo mpaka isashtadda ikawa ngumu. Hiyo ndio almukhadhara, bayu thimari au alhububi qabla an yabdua salahu, haisihi, Mtume kakataza. Sawa eh? Ndio hiyo mukhadhara, kuuza matunda au kuuza vyakula vya tembe tembe kabla hayajatengea, ndio maana yake hiyo. Sawa eh? Kabla ndio maana mukhadhara. Wal mulamasa, haya nyingine hiyo mulamasa, lamsu rajuli thawba al-akhar billaili au nahari, ni kugusa mtu nguo ya mtu mwingine usiku au mchana, billaili usiku au nahari au mchana, la yuqabbilu illa bidhalik, akishika ile nguo ile kisha haigeuzi, akaizungua zungua, akaizungusha, akitazama nguo ikoje, ni kugusa pale pale juu tu, kama zamani Dar es Salaam. Dar es Salaam wahuni jinsi ile mguu wa kipande, mguu kipande kile kimekatwa, kimetoa na mfuko wako hapo, najua wenzangu hapo, natoa na mfuko vizuri, na ule mguu ukiona utaona suruali hii mpya. Na zamani wakati ule kabla kuja vyama vingi, tuseme hivyo tu, kabla kuja vyama vingi, basi imefungwa vizuri na mfuko, alafu na mfuko ndani una mfuko wa plastiki, kuna mfuko ile ambayo kumeremeta kufanya wewe uone naam, hii suruali barabara. Sasa mnavutana pembeni tu barabara, bwana, umeona hii suruali unaigusa, tazama na kitambaa chake unagusa pale juu. Lakini hii afadhali unatazama, umefahamu? Alafu akupe nafasi ufungue. Akwambia hapa njiani bwana, teke askari mgambo sijui kitu gani. Sasa vipi? Mimi bwana nipe kadhaa. Hata ukipatana patana naye pale, basi nipe. Na yeye anakuwa mjanja, anajua sasa kuuzia mguu suruali, lakini ade kupatana naye kukuuzia kama anauza suruali kamili. Hata ukatoa pesa mshapatana naye, anakwambia basi tahadhari njiani. Tahadhari na askari tokea mgambo wa. Mshanunua kitu sasa una shauku unataka kukiona. Utakubali wapi uchukue masafa? Utafuta upembe kidogo, ukifungua unaona mpande mguu wa kisuruali kipande. Unageuka na mzama la kuuzia humoni, unaanza kwenda mbio. Au umemwona sasa kaingia ndani ya mlango huu. Au ukiingia pale mitaa ya Dar es Salaam, ukiingia sikukuu unatokea Livingstone, ukiingia Livingstone unatokea Lumumba. Au ukiambiwa kuna mtu kaingia hapa namsubiri, anaambia wewe unajua kama hii njia? Mimi najua kaingia najua. Hapa ni njia unatokeza huko barabara pili mtaa mwingine. Basi watu wakifanyiana mambo kama haya.
Asa hii mulamasa anasema Sheikh hapa, lamsu rajuli thawba al-akhari bil-layli wan-nahari la yuqabbilu illa bidhalik, haigeuzi geuzi ni nguo ila ni hivyo tu, kugusa tu basi, anagusa hivi. Watu wakafanyana uhadazi huko nyuma, wala yandhuru ilayhi, wala haangalii. Tazama basi, afadhali ndio taja kusema jamaa kidogo naangalia, unaona hii jizi kitambaa kizuri na jizi nzuri, huyo hata haangalii. Ima ni usiku muamala unafanywa mchana, lakini anaamua nini? Wewe gusa tu basi, nagusa kitambaa cha sufi barabara. Hujui upande wa pili ikoje, wala huzungushi wala muangalii. Alafu anasema waqala Muammar amesema almulamasatu an yalmisa thawbu biyadihi, an yalmisa, lamasa yalmisu na lamasa yalmusu pia bidhammi alkasri, bidhammi almimi na pia bikasri almimi pia unaweza kusema katika mudhari yake. An yalmisa thawba biyadihi ni kugusa mtu nguo kwa mkono wake. Wala yanthuruhu wala yanshuruhu, wala haikunjui. Gusa tu basi wewe, huna ruhusa kukunjua kanzu ulioziwa ushati au suruali au fulana, huna ruhusa kukunjua. Wala yuqallibuhu idha masa, wala hazungushi zungushi akishagusa, gusa tu basi wewe basi. Fa idha lamasa, akigusa, wajaba albayu, bei imepita. Toa sasa, utaambiwa tu kitu kadhaa basi, maki wewe kama ndio shukubali. Wakifanyana mambo kijinga haya. Haya mambo kijinga kwa kweli haya. Wasayati bastu hadha fi fiqh alhadith, itakuja ukunjufu katika fiqh alhadith tukieleza. Hiyo ndio almulamasa, tumefahamu kiasi fulani Ndio almulamasa, kakataza Mtume mambo hayo sallallahu alaihi wasallam. Alafu almunabadha, qala az-Zuhri rahimahullah, mwanachuoni mkubwa wa hadithi, anasema kan yakula ilqi li ma ma'aka, nitupie mimi kile ulichokuwa nacho wewe. Wa ulqi ilaika ma ma'i, na mimi nitakutupia wewe kile nilichokuwa nacho. Mulamasa pia hiyo, kasema huyu Az-Zuhri rahimahullah anasema ka an yakula, kama kusema ilqi li ma ma'aka, nitupie mimi kile ulichokuwa nacho katika bidhaa yako. Wa ulqi ilaika ma ma'i, na mimi nitakutupia kile nilichokuwa nacho. Pia katika mambo ya mulamasa hiyo. Hii na munabadha, sijui munabadha, katika munabadha. Maana nabadha mtu ametupa kilichokuwa mkononi mwake, mtu kakitupa, ndio nabadha. Mfahamu eh? Nabadha yanbidhu. Hii aya yalmisa, hii ni nabadha, hii ndio mudhari yake nabadha yambidhu na nabadha yambudhu. Ile lamasa yalmisu, asiyo lamasa yalmasu, lamasa yalmisu. Naam. Kwa hiyo hii munabadha Azuri kasema hivyo. Wakala Abu Huraira, Abu Huraira sasa na yeye ana taarifa yake kuhusu munabadha, anasema kan yakula, kama kusema anbidhu ma mai, nitatupa kile ambacho ninacho mimi, watambudhu au watanbidhu ma maka, unaweza kusema watambudhu, watambidhu bidhammi albai wa kasri albai pia, ma maka, na wewe tupe kile ulichokuwa nacho wewe. Wayashtari kullu wahidin minhuma min al-akhar, na kila mmoja atanunua kutoka mwenziwe. Naona muamala huu, nitatupa mimi nilichokuwa nacho na wewe utupe ulichokuwa nacho. Na alafu baada ya kufanya hivyo, nini hukumu yake? Kila mmoja atanunua cha mwenzake. Hiyo ndio inaitwa munabadha. Wayashtari kullu wahidin minhuma min al-akhar, kila mmoja katika wale atanunua kwa mwenzake. Duna an yakuna nadhara ilayhi, pasina kuwa mtu kakiangalia kile kitu. Tupa tu na mimi nitupe, kisha mimi nitanunua changu na wewe utanunua changu. Hakuna kupekura pekura ukatazama hichi bidhaa nzuri si nzuri, salama imesalimika haijasalimika hivyo. Sasa kuna mambo kuhadana huko, gharar. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii munabadha. Na munabadha ni kitu mkononi mtu akatupa chini tu. Sawa? Haya. Imebaki almuzabana. Almuzabana taqaddamat fi alhadith alladhi madha. Muzabana pia imetangulia katika hadithi iliyopita. Hadithi iliyopita imekataza naha anil muhaqala wal muzabana. Amesema bal muzabana ma'khudhu min azabn bi fathi zai wa huwa dafu ashadid, kusukuma kutumia nguvu. Lana kula wahidi min almutabayi'aini, kwa kuwa kila mmoja katika wenye kuhusiana wawili yadfa'u sahibahu an haqi, anamsukuma mwenzake kutokana na haki yake, asipata haki yake. Wakati fasaraha Ibn Umar, Na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, yeye kafasiri bi anna bai'u rutabi bitamri almuzabana ni kitu gani? Kuuza tende mbichi kwa tende kavu. Mfano haikubaliki tende mbichi kwa kavu. Ukitia ndani ya kipimo, ndani ya kaili, ndani ya pishi, zile tende mbichi zile zitajaa mara moja zile tende mbichi zile, kwa sababu zimevimba. Tende kavu zitaingia hububu nyingi, itakuwaje mambo haya? Yule akienda kachukua zile mbichi alafu akizanika, akijakaa hata pengine kapata nusu pishi, ndio yule akachukua pishi itakuwa. Unaona, yote ni gharar, kuhadana.
Kama watakubaliana je?
Hata hakuna kukubaliana, sheria ikubali. Hata mkubaliana, sheria ishakataza bwana.
Kama ampe pishi mbili, yeye ampe pishi moja.
Hakuna mpango huo. Alafu anasema ndio muzabana. Abi Hurairah akasema hivyo, au ile inabu bizabibu, au zabibu mbichi kwa kavu. Alafu akasema warutabu wal inab, na hizi tende mbichi na zabibu mbichi, yakunani ala shajari, ziko juu ya mti. Hasa kumbe ziko juu ya mti, unauziana, ziko zabibu mbichi juu ya mti au tende mbichi ziko juu ya mti, na tende kavu ziko chini na zabibu kavu ziko chini huko, unauziana hivyo. Haiwezekani kufanya biashara kama hivyo. Bijinsi hii ala al-ardhi, kwa jinsi yake ilikuwa chini, yani tende ile na hii tende, lakini ile mbichi hii kavu, zabibu ile na hii zabibu, lakini ile mbichi hii kavu. Haiwezekani kufanya hivyo. Hadha huwa sahihu min maana almuzabana. Muzabana hii ndio maana sahihi sasa ilikuwa muzabana aliyosema Sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu, kama sayati dhalika fi abwabi riba, alhadith raqam 65. Inakuja hadithi ya 65 kuhusu masala ya riba, itazungumza kuhusu milango ya mambo haya kuhusiana hivi. Tutakuja kusikia kwa mbele Sheikh Muhammad. Yeye akikubaliana itakubalika bei. Haya, hiyo ndio muamala namna tano imekatazwa na Mtume sana, kwa sababu ndani kuna gharar, atahadaika tu mtu mmoja au wote watahadana. Kama hivi mingine miamala mingine unaona kila mmoja anamtupia mwenziwe, kisha kila mmoja anunue kwa mwenziwe, ni gharar. Haya, anasema fiqhul hadithi. Hadithi hizi bwana tulikuwa nazo sasa hivi ndani ya mlango huu ni hadithi ni ngumu, tunaziona zilivyo maelezo yake, na humu ndani ya Subul Salam kachukua pande hizo hadithi sasa hivi kurasa nzima mbili huku na huku kajaza sherehe. Sasa tukiomoko tutakuwa twende sisi twende. Fiqhul hadithi anasema annahyu anil muhaqala, nakatazwa mtu asifanye muamala muhaqala. Annahyu anil mukhadhara, zote tulieleza pia imekatazwa. Wa al-bai'a la yasihu, na bei haisihi, lakini sahaha Shafi'ia al-bai'u bi sharti qat'i thamari, lakini bei kukata yale matunda juu inasihi. Ukata matunda juu kule itasihi, mtu akate matunda juu ya mti, sibuzie wale, sharti akate, asiwache vile vile, kwa sababu itakuja kutokea kama hatokata, itakuja kutokea illa katika ile tende, halafu wakosane, achukue vile vile vuziana pale, akate pale pale, asiwache. Alafu wanyakuna mimma yuntafau bi ala tilka sura, tena iwe kitu kina manufaa. Ikiwa tende mbichi, pengine kama vile unasema kama zile balah, watu Waarabu wengine huwapa wanyama kwa wanakula zile ngamia, mbuzi, wanakula zile tende mbichi zile, kipa wanyama wanazila wanakula. Ikiwa inapatikana manufaa, mimi nasitaka hizi, nitakuwapelekea wanyama wake, basi kwa sharti zikate. Wengine wanasema madhehebu mengine hakubali, kwa Shafia inakubalika, lakini akate akimuuzia zile tende mbichi. Ama bai'ul jawzi wal lawzi falam yusahihuhu, hawakusahihisha kwamba inasihi au kufanya kwamba ni sahihi kuuza jauzi na lozi. Lozi maarufu na jozi. Jozi sijui ni kitu gani jozi, kama mfano sijui wanazi, lakini si nazi, kuna kitu kinaitwa jozi kubwa. Lozi maarufu, lianahu la yadhharu, sababu haidhihiri. Alafu ya pili nahi, hadithi inakataza annahi an bai mulamasa. Fi hadithi inafahamisha bei ya mulamasa, walaha thalathu suwari, Kulluha batila inda Shafia wal jumhur. Ina sura tatu hii mulamasa, na zote ni batila, zikubaliki kwa Shafia, dhehebu la Imam Shafi na jumhuri ulama. Ya kwanza nasema alula, sura ya kwanza, ayati bi thawbin matwiyin au fi dhulmati, mtu akaleta nguo imekunjwa au akaleta nguo ndani ya kiza. Fayalmasuhu almusta, yule anataka kununua yule akaguse. Fayaqulu sahibu thawb bitukahu bikadha, yule mwenye nguo akamwambia mimi nimekuuzia hii nguo, kaikunja haijakunjuliwa, au kamletea nguo lakini kizani, ndio natia mkono kizani, mambo hayo anamwambia nimekuuzia kwa bei kadhaa, lakini bisharti an yakuma namsuka maqamu nadharika, kugusa kwako ndio kama kuona kwako, kugusa kwako nguo hii iwe kama ndio umeiona. Itakuwaje mambo ya kugusa nguo ndio kama umeiona? Hey. Akamwambia nakuuzia jinsi, kumbe kwenda kutazama, kumbe Marekani. Itakuwaje? Haiwezekani bei kama hiyo. Fayaqulu sahibu thawbi bituka bikadha bisharti an yakuma lamsuka maqama nadharika wala khiyara laka idha raaitahu. Alafu naambia pia una khiyari kuja kaiona, unaona utapungukiwa kumwambia pesa bei au sijui imekuta naibu, kumbe kitambaa sicho nilichokufikiria mimi. Haikubaliki. Wa hadha asahu tafasiri, na hii ndio tafsiri inakuwa asah. Athani ya sura pili hiyo ya nini ya mulamasa, an yaj'ala nafsa al-lams bai'an, ile akigusa tu ndio shamuuzia. Sura ya pili hiyo. Bwana, na nguo hiyo nakuuzia, ukigusa tu nishakuuzia. Na jamaa akakaa akafikiri nguo imekunjwa au iko kizani, sasa pale kagusa, basi bei imepita hiyo. Itakuwaje kama hiyo? Bighairi sighati zaidi, pasina tamko lilopita zaidi. Amwambie tukigusa nimekuuzia, na yule akagusa, ina maana bei imepita, haikupita, haisihi bei kama hiyo. Sawa eh? Sasa hayo wakifanyana wakati wa jahilia. Athalitha, sura ya tatu ya mulamasa, an yaj'ala al-lamsa nafsahu shartan fi qatl al-khiyar. Anamwambia ukisha kugusa tu tushakata, huna khiari na bei ndio imepita. Tunafahamiana eh? Hizi ndio sura tatu. Haya, alafu imekataza munabadha, walaha thalath suwar, pia na hii ina sura tatu. Alula, kwanza, yajala nafsa nabdhi bai'an, kule kutupa tu ndio kushamuuzia. Kama fi lamsi fi ghairi sigha, kama katika kugusa pasina sigha. Hii sura iliyopita ya mulamasa hii, ukigusa tu ndio shapita bei, na hii pia ukitupa tu bei imepita, ina maana ndio anunue. Nikikutupia mimi nguo ile kwa mkononi hapa, basi nimekuuzia, ndio maana yake kama nishakuuzia, hakuna tamko, ile kutupa tu. Haya, sura ya pili, ayajala nabdha qat'an lilkhiyari, pia kule akitupa imekata khiyari, hana khiyari. Sasa bwana, nimetizama nimeona hivi, hata kufisa hakuna. Kama fi lamsi, kama katika lamsi. Athalitha, sura tatu, ayajala nabdha bai'an kadhalik, kule kutupa tu ni bei. Yule asema basi tena nimekubali tu basi, au ndio ishapita bei. Alafu fiqh hadithi inatufahamisha pia nahyu anil muzabana. Muzabana ndio tushaeleza hiyo. Naam. Kisha humu kaleta faida, kuna mambo mengi haya. Bora tuingie hadithi ya pili hapa, baada tupate hadithi mbili. Hadithi zote maneno yanataka kuchambuliwa, ukipita mati tu maneno hayafasiriki. Wa an Taus an Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Tausi huyu shekhe wake Imam Shafi'i rahimahumullah, yeye anasema Ali ibn Abbas, anatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye na babake huyu Sayyidina Abdullah bin Abbas. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la talaqu rukbana wala yabi hadiru libadi. Qultu li Ibn Abbas, Taus anasema nikasema kwamba Sayyidina Ibn Abbas, ma qawluhu wala yabi hadiru libad, nini neno lake hili kusema wasiuzi hadhir libad? Qala la yakunu lahu simsara, muttafaqun alayh wal lafdhu li Bukhari. Maneno magumu magumu. Haya, wanafahamu wenyewe Waarabu. Anasema wa an Taus, natokana na Taus, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallam la talaqu rukbana, la talaqu rukbana, Maanake ai la tabtadiu fatakhruju ila liqa. Arukban ni jamu ya rakib. Rakib ni mpandaji mmoja mwenye kipando eh? Rukban wapandaji wenye kipando, wenye vipando wengi. Hawa wanakuja na bidhaa kutoka mji mwingine kuja katika mji huu watu walioko. Sasa Mtume sallam anakataza watu wasitoke kwenda kuwawahi njiani hawa jamaa wanakuja na mizigo ya bidhaa hii. Mfahamu eh? Sababu huyu jamaa anakuja na mzigo huyu atapunjwa huyu. Hawa jamaa watamwahi katikati hapa njia eh? Utamwambia vipi umekuja bidhaa eh, haya nionyeshe. Anawahi sasa, anakuwa anapata bidhaa kuuza, lakini sio kwa bei kama wakiteremka ndani ya mji wakaingia ndani ya soko. Tumefahamiana eh? Wakiingia ndani ya mji wakiingia sokoni watapata pesa nzuri kuliko kule kuwahiwa njiani huko. Wafanya biashara wasikize uzuri kweli kweli. Haya. Ehe. Basi la talaqu rukbana, msiwapokee wale wenye vipando eh? Msiwapokee njiani bana. Ai la tabtadiu fatakhruju ila liqai, mkukutana nao njiani, maanake msianze nyinyi mkatoka mkaenda kukutana nao njiani mkawahi kabla wao kuja kuingia ndani ya huu mji mlioko nyinyi, sawa. Arukbanu jamu rakib walmuradu man yahmilu albadai'a, yule ambaye anachukua bidhaa, wayati biha liyabiaha fi baladin akhar, anakuja na bidhaa zake ili aje kuziuza katika mji mwingine, sawa. Basi naingia kwenye kufungua atahlil lafdhi ili tupate kumaliza hadithi. Basi la talaqu na rukban ndio jambo rakib. Wal hadithu hii kharaja makhraj al-ghalib wa illa farukban warakib walmushah. Hii imekuja tu ndio makhraj al-ghalib. Mara nyingi wenye bidhaa wanakuja na mipando, sawa eh? Basi hata anayekuja kwa miguu na bidhaa yake pia, sawa. Atakayekuja na baskeli pia, sio lazima mpaka vipando vya wanyama tu basi, sawa eh? Au magari nini. Hata atakayekuja na miguu kabeba mwenyewe mzigo wake, kishavuna mchicha huko, kabeba susu lake, anakuja nao, akasema huyu akiingia nalo sokoni huyu inakuwa lina bei, mimi na mwanjiani huku. Unaona wanatoka huko wanasema mimi naenda kumwanjiani huko. Na hapa ngoja ngoja ngoja. Ah, vipi? Ana kwa sokoni, ngoja kwanza weka. Si unauza? Niambie. Na kupunguzia kazi mimi gari yangu hapa nitakupokea mzigo, utakwenda kuchukua mzigo mwingine unaweza ukaenda huko. Kumbe anamhadaa. Hii ndio tatizo kwamba ananyimwa, anapunjwa huyu anayekuja na ile bidhaa. Wakitoka tu mji akaenda kwa njiani, kwa huyu jamaa hapati ile bei namna ipasavyo. Mfano kama wanauza wakulima huko mabara, wanalima alafu wanauza vitu kwa bidhaa, hawana uwezo kuzileta mjini kwenye masoko. Ukija kaambiwa tunda linavyouzwa huko na mpaka likafika sokoni Dar es Salaam, mpaka likifika Unguja huku, utasema do, tunaumizwa kweli kweli sisi. Haya basi akasema naam, alafu akasema basi ni hivyo basi. Akasema wa illa farukban warakib walmusha walmashi fi dhalika sawa, wote sawa sawa sawa, wenye vipando wengi au mwenye kipando mmoja, au wenye kwenda kwa miguu wengi au mwenye kwenda kwa mguu ni mmoja, yote sawa sawa tu. Akaona hoja mtu, Mtume sasa akasema rukbani, wenye kupanda vipando, mkija mwenye kipando mmoja tunaweza tukamdaka njiani, wote sawa sawa. Au atakuja kwa miguu inawezekana, yote sawa. Haya, hadhir man yashhadu alhadar wa huwa alhadari. Alafu akasema Mtume sallam, wala yabi hadhiru libad, asiuze huyu mkazi huyu wa mji akabuzia mtu mbedui katika ubedui kakamwahi, kama mtu wa mjini akamwahi mtu wa shamba akabuzia. Asema vipi manake? Qala la yakunu lahu simsara. Hiyo ndio hiyo kusema kwamba wala yabi hadhiru libad. Kauliza huyu nani huyu Taus rahimahullah, kumuuliza Sayyidina Abdullah bin Abbas, ma qawluhu wala yabi hadhiru libad, na inavyotatiza vipi hii neno lake Mtume sallam, la yabi hadhiru libad, kwamba asiuze huyu mtu mjini, mtu wa mjini huyu Akamuuzia mtu anatoka Bedouin huko, au mtu anatoka shamba, mtu wa mjini akamuuzia mtu anatoka shamba, asimuuzie vipi? Anasema qala, akasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas, la yakunu lahu simsara, muttafaqun alayhi wal lafdhu al-Bukhari. La yakun simsara. Simsara nini? Asimsaru fil asli alqayimu ala al-amri alhafidhu lahu, mtu mwenye kulisimamia jambo. Asimsar katika lugha ya Kiarabu nini asimsar? Asimsar ni alqayimu ala al-amri, mtu mwenye kulisimamia jambo, alhafidhu lahu, mwenye kulihifadhi lile jambo, ndio inaitwa simsar. Lakini hapa thumma stumila fi mutawalli al-bay' washirai li ghairi, kisha imeitwa hii simsar mtu ambaye mwenye kutawalia bei, kuuza, washirai na kununua, kumtawalia mtu mwingine. Unafahamu? Ala nasibin lahu yakhudhu, akifanya hivyo kwamba naye atapata fungu. Mfahamu eh? Akifanya hivyo kuuza, yeye atapata fungu. Wewe unataka, una jamaa na bidhaa yake anataka kuuza, basi mimi nitakuuzia, mimi nipate fungu. Au mnunuzi anataka kununua, mimi nitakununulia bidhaa nzuri, kisha alafu lakini utanipa kitu fulani. Na kwa muuzaji pia kama hivyo, itabidi unipe kitu kadhaa. Huyu ndio asimsar. Sawa? Ndio asimsar. Simsar ni fi al-asl al-qaym wala al-amr al-hafidh, thumma istumila fi mutawalli al-bay' wa shirai li ghairi, mwenye kutawalia bei, kuuza, wa shirai na kununua, li ghairi, kumtawalia mtu mwingine, ala nasibi lahu yakhudhu, kwamba juu ya fungu lake ambaye atalichukua fungu hilo, atanufaika akifanya muamala huo. Huyu simsar anamuuzia mtu kisha kwamba yeye atapata kitu kutoka kwa muuzaji, au anamnunulia mtu kitu kisha atapata kitu kwa mnunuzi, kwa sababu kwa bidhaa mnunuzi kidogo kafurahika nawe. Sasa hii ndio maana hii wala yabiu hadir lilbad, maana kama ule mtu anatoka shamba, anatoka Bedouin huko, ukasema unataka kumuuzia kitu, unataka kumnunulia kitu, hajui yule maskini. Wewe ukamwambia lakini utabidi unipe kitu kadhaa mimi. Hajui mambo ya mjini. Utanipa kitu kadhaa. Sawa, anataka kununua, anataka kuuza. Kisha wewe upate faida kati. Hivi Mtume sana mkakataza. Sawa? Anasema fiqhul hadith, fiqhul hadith an-nahi. Fiqhul hadith nayo ni ndefu mno. Inakatazwa hii talaki rukbani al-atiyani al-atina lilbay. Waqad tafaqu ala karahati dhalika. Wanazuoni wamefikiana kwamba ni karaha kufanya mambo haya. Lakin lam yakul ahadu minhum bifasadi albay in hasala. Hakuna yote anasema kwamba bei itakuwa haikusihi, imefisidika kwa sababu ikipatikana bei kwamba imefisidika bei kupatikana hii simsari kuingia mtu kati. Ghaira anna Shafi'iyya athbata al-khiyar lilbai idha dakhala as-suq. Lakini Shafi'i, Imam Shafi'i amethibitisha ana khiyari yule. Kaja mtu kaja na mazao yake kutoka shamba, wewe umenunua kati pale, leta mimi ukanunua. Yule kishakupa bidhaa yake, umeshampa pesa zake, kaingia sokoni sasa akasema basi wacha nishapata pesa, nitashuka sokoni na pengine kuna kitu na mimi kitanipendeza ninunue. Akifika sokoni bidhaa naona imekuwa inauzwa namna nyingine, ile bidhaa yake ile. Imam Shafi anasema na khiari bwana, atafisaka akitaka. Tumefahamiana eh? Tafuta fisakh. Kama siati fi alhadithat, kama itavyokuja katika hadithi inayokuja. Anasema hadha ma ikhtilafi, pamoja na kukhtalifiana kwao, fil mawdhi alladhi, katika pahala ambapo huwa yukrahu talaqi lahu, kwamba ni karaha hapo kumpokea yule jamaa, kupokea, kukutana naye. Faqala Shafi'iyya wa jamaatu la yakunu talaqi illa kharij albalad, atalaki hii haiwi isipokuwa nje ya mji, ndio aliyosema Mtume sallam, sio ndani ya mji. Ndani ya mji basi hakuna maneno. Hii talaki ikiwa nje ya mji ndio itakuwa haifai. Waqala Malik wa Ahmad wa Ishaq yakunu talaki makruhan ma dama kharija suq, ni karaha muda ikiwa nje ya suq, sio ndani ya mji. Maki ndani ya mji lakini nje ya suq. Lakini hao wanasema nje, Imam Shafi anasema nje ya mji, sawa eh? Waqad ishtarata baadhi ahli ilmi shurutan litahaqquqi an-nahi, baadhi ya watu wa ilmu wameweka sharti kwa kuthibiti kataza. Sasa imekatazwa hii isiwekwe hivyo, haisifanywe muamala huu. Waqala al-Hanafia al-manhiyu anhu haythu yakunu dararu lilbai, kilichokatazwa ni kwa namna ambayo itapatikana madhara kwa yule aliyeuza, alikuja na bidhaa yake yule, umefahamu eh? Akiwa atapata madhara basi itakuwa hilo ndio jambo alilokataza Mtume sasa, ikiwa hajadhurika basi. Waqila, wengine wanasema qila Yushtaratu fi tahrimi an yakdhiba almutalaqi, kusema uongo yule ambaye anampokea yule jamaa anakuja na bidhaa fi siri balad, katika bei ya mji, akamdanganya mzigo wako ulikuja ndani ya mji unauzwa bei kadhaa, huu ndio utaingia uharamu sasa. Wayashtari minhum biaqal min thamani mithli, akanunua kwa wale watu kuja kutoka mashamba au kutoka kwenye ubedwini kwa thamani ya chini, sivyo inavyouzwa ndani ya mji sokoni. Itakuwa mhadaa bwana. Tukaja na mavuno yake, anatoka shamba mwenyewe anataka pesa, anamwambia pakacha la doriani hapa mjini au shada la shokshoki nauza 10,000 tu. Shokshoki shada nauza sasa hivi 40,000. Unaambia 10,000. Sasa anakuja mashada yake alafu unachukua kwa 10,000 10,000. Itakuwa ni haramu mhadaa. Haya. وهذا يدخل في معنى الشرط السابق. وقيل يشترط أن يكون أخبارهم بفساد ما معهم. Na hii imekuwa sharti kwamba kuwapa habari wao bifasadi ma mahum, kwamba kuharibika kile walichokuwa nacho. Akawa hadaa mtu, bidhaa alikuja nayo mimi haikubaliki, lakini mimi nitainunua kwenu. Sharti hiyo amehada ala anna hadhi shurut lam yadulla alaiha dalil, lakini hizi sharti zote hizi anasema hazijajulisha juu yake kwamba kuna dalili kwamba muamala huu kufanya. Kwa ufupi, mzigo uwahiwe njiani, kisha mtu akachukua kwa pesa ambayo akala mithli, mfahamu eh? Huyo ndio kitu kilichokatazwa, kwa sababu yule hata akija kiingia na mji, ukachukua mzigo kwangu kwa bei hii, kumbe huku unauza hivi. Haya ndio alikuwa amekataa, anapunjika ule mwenye bidhaa, muuzaji. Haya ndio aliyokataza Mtume. Hapa fikul hadithi ziko ndefu, ziko nyingi, mimi nitakomea hapo hapo kwa sababu nataka kwenda shughulini. Hapa kuna khitba msikiti wa jirani. Wallahu wa rasuluhu alam. Nitakuja kuirudia sherehe hii fikul hadithi tuyamalize, kwa sababu hizi hadithi zinataka kweli fikul hadithi tufahamu nini makusudi yake. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Hukumu ya wale.